Ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan siku mbili baada ya kifo cha rais wa tano John Pombe Magufuli Jumatano usiku. Hassan ameapishwa leo asubuhi na Jaji Ibrahim Juma katika ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania, kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 4.5 iliyosalia. Samia Suluhu Hassan mwenye umri wa miaka 60 anaandikisha historia kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki. Sylvie Kinigi ndiye alikuwa rais wa pekee mwanamke aliyeshika wadhifa wa urais Afrika Mashariki nchini Burundi, ingawa yeye alikuwa ameshikilia kama kaimu tangu Oktoba mwaka 1993 hadi Februari 94.
Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.